بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anami mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan cha al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى. Na leo tumefika katika kitabu nikah, kwa maana ya kwamba tuko mwishoni mwa kitabu hiki, kwa sababu baada ya kitabu nikah kuna kitabu at-talaq na kuna kitabu al-li'an. Itakuwa kitabu Umdatul Ahkam kimekwisha, na chini ya vitabu vilivyotajwa kuna abwab, wa tahta kulli kitabin abwab. Lakini leo tutaanza kitabu nikah, kitabu muhimu sana. Natamani kwamba wale ambao wako katika ndoa zao na kadhalika wale ambao wanadhamiria kuoa wangesoma kitabu hiki kabla ya kufanya hivyo, wakajifunza utaratibu unaotakiwa na sheria, utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika suala la ndoa. Makosa mengi yanajitokeza kwa wanandoa kwa sababu ya kutokufahamu sheria ya dini yao imewaelekeza nini. Si lazima kwamba kila mmoja asome awe shekhe, awe mwanachuoni mkubwa, lakini yale ya muhimu ambayo hayana budi mtu kuyajua ni wajibu juu yake kujifunza. Tunaishi, tunatangamana na watu, tunaamiliana nao, tunafanya miamala mbalimbali, na miamala yote na matangamano yote yameelezwa katika sheria. Sasa kabla ya kusoma mlango huu, kwanza takiwa tufahamu kwamba sheria imempa kila mtu haki zake. Katika ndoa mume ana haki ambazo zinamwajibikia mke kuzitimiza, kumtimizia mumewe. Kadhalika mke anazo haki ambazo ni wajibu kwa kila mwanamume kumtimizia mkewe. Kama huzijui, ina maana hutatekeleza haki zako au hutamtekelezea mwenzako haki zake, na kutokutekeleza haki ya mwenzako ni dhulma. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaweza kuishi kimazoea wakadhani kwamba jambo fulani na jambo fulani ni jambo fulani ni katika haki za mume kumfanyia mke, na jambo fulani na jambo fulani hizi ni haki za mke kumfanyia mume. Kumbe mazoea tu. Alafu yale mambo ya msingi watu wakayaacha.
Halikadhalika kuna uwezekano mkubwa mtu akavuka mpaka akasema maneno au akafanya vitendo, maneno yale au vitendo vile vikawa vimeshaivunja ile ndoa, hawako tena kwenye ndoa, ndoa ishabatilika kwa yale maneno aliyosema. Watu wakaendelea kuishi hivyo hivyo na hali ya kuwa ndoa haipo. Kuna baadhi ya maneno au baadhi ya vitendo mtu akivifanya ndoa yabatilika, hakuna ndoa hapo. Lakini kwa sababu watu hawajui na hawataki kujua, kwa sababu wanajiona wao wajua sana. Sio wamezaliwa Waislamu, bwana, kuzaliwa Muislamu yatosha. Wao wanaona hivyo, au wamewakuta watu wafanye, basi nao wanaishi hivyo hivyo. Ndoa zimevurugika bila wao kujua, kwa sababu ya ujinga wao, lakini wanaendelea kuishi tu na kuwazaana tu, wanazalishana na kuzaa watoto, na hali ya kuwa wao hawako katika ndoa siku nyingi. Hivyo hivyo mambo yanayofuatia baada ya hapo, hukumu za talaka, watu hujiachia ovyo ovyo tu, talaka nyingine za haramu, watu hawajui, kwa sababu si mujarradi wa kuacha tu kwamba nimekuacha nimekupa talaka. Wakati mwingine ni haramu kufanya hivyo, lakini watu hawajui hilo na wafanya tu. Sasa huo ni mtihani mkubwa sana. Maadamu wewe wataka ndoa ya Kiislamu na mathalan umetafuta shekhe akuozeshe, ima ni nyumbani kwako au msikitini au wapi, lakini ukataka utaratibu wa Kiislamu ufuate, basi fuata utaratibu mwanzo mpaka mwisho na si vinginevyo. Usitaki kuchanganya vinginevyo. Kama hutaki mambo ya Uislamu, nenda bomani, nenda mahakamani, kaozeshwe huko mtaani na jamaa zako. Usifuate mambo ya sheria, muishi mnavyotaka wenyewe. Lakini maadamu umeshachagua kwamba Uislamu ndio dini yako na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sheria utakayofuata, una wajibu wa kuyajua mambo ya msingi. Sasa huu ni ujumla nilioeleza, siwezi kuyataja yote hapa kwamba kuna hili kuna hili kwa wakati mmoja. Kwa tutazisoma hizi hadithi, yale ambayo tutakuwa tumejifunza ndani yake katika fawaid tutayafafanua kwa kiasi cha haja, alafu tutasubiri darasa nyingine hivyo hivyo mpaka tutaumaliza mlango huu insha Allah. Hadithi za mwanzo alizoziweka almuallif rahimahullahu ta'ala, ameweka hadithi za kuhimiza kuoa, kwa sababu ni jambo lililohimizwa. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituambia sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara ash-shabab, enyi kundi la vijana, ya ma'shara ash-shabab, enyi kundi la vijana. Neno ash-shabab, ma'shar maana yake ni jamaa, watu wa pamoja, ma'shara almuslimin, ma'shara ash-shabab, ma'shara ash-shuyukh. Ya ma'shara ash-shabab, enyi kundi la vijana, man istata'a minkum albaa, atakayeweza miongoni mwenu nyinyi kuoa, falyatazawwaj, basi na aoe. Na wanawachuoni wanaeleza kwamba shabab ni yule aliyebaligh, shab ni yule aliyebaligh na hajavuka miaka 30. Man balagh wa lam yujawiz 30, ni yule aliyebaligh lakini bado hajavuka miaka 30, bado huyo ni shab, kijana. Sasa wanaambiwa, enyi vijana, anayeweza miongoni mwenu nyinyi kuoa, pia atakayeweza miongoni mwenu nyinyi gharama za kuoa, faliyatazawwaj, Basi na aoe. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika huko kuoa, aghaddu lilbasar, kuna inamisha zaidi jicho. Aghaddu lilbasar, kuna inamisha zaidi jicho. Ni moja katika asbabu za ghaddu albasar, ashaddu ghaddan lahu an an-nadhari lin-nisa'i wa ghaddu albasar khafduhu. Kwa hiyo moja katika faida, fa innahu aghaddu lilbasari, kwa hakika huko kuoa kuna inamisha zaidi jicho. Wa ahsanu lilfarji, na kuna hifadhi zaidi tupu. Amna'u lahu anil wat'i almuharram, kunazuia zaidi na kujami kwenye kuliko kwa haramu. Wadhālika listighnaihi bizawjatihi 'anil nadhari walittisali bighairiha, na hilo ni kwa sababu ya kujikwasia kwake na mkewe, kuacha kutazama na kufanya na kuungana na asiyekuwa mkewe. Kwa faida ya pili katika faida zinazopatikana katika nikah ni ahsanu lilfarji. Waman lam yastati', na asiyeweza kuoa, hana uwezo wa kuoa, fa alayhi bisawm, basi ni wajibu juu yake kufunga. Alimsaku ta'abbudan lillahi 'anil akli wash-shurbi min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams, kujizuia kwa ajili ya kufanya ibada, kumwabudu Allah, kuacha kula na kunywa na kuacha matamanio mengine kutoka kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Fa innahu, hakika huko kufunga, lahu, kwake yeye, au fa innahu, hakika huko kufunga, lahu wijaun, kwake yeye ni kwenye kudhoofisha matamanio, kunadhoofisha matamanio. Saum, ukifunga kikweli, kwa njia ya kufanya ya kumsaidia shabu ambaye hajaoa afunge. Huo ndio ufunguzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa asiyeweza kuoa funga. Akisema atakufunga pia kusaidia, muongo. Wewe funga, saumu inasaidia, ni dawa. Mtume sasa, kama vile alikuja yule mtu akamwambia, ya Rasulullah, ndugu yangu yashtaki albatn, analalamikia tumbo, anaumwa na tumbo. Mtume صلى الله عليه akamwambia mpe asali. Akaja akamwambia bado, akamwambia mpe asali. Tena bado, mpe asali. Ya bado, akamwambia nimesema uongo, tumbo la ndugu yako. Kwa hiyo sasa kusema kufunga mimi bwana pia kunisaidia kitu, muongo. Ima hufungi kiukweli, lakini ukifunga kiukweli yasaidia, inadhoofisha. Fa innahu lahu wijaa, hakika hiyo saumu kwake yeye inadhoofisha matamanio. Kisha katika baada ya hadithi hiyo anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Taka tusogee sogee tuzimalize hadithi 13 za mlango huu kama itawezekana, kama haikuwezekana basi tuishie njiani. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna nafaran min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba kikundi miongoni mwa masahaba, kikundi miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, saalu azwaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam an amalihi fi sirri, waliwauliza wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu amali zake, kuhusu ibada zake katika siri. An amalihi, kuhusu ibada zake, fi sirri, katika siri.
Kuna kikundi cha masahaba walikwenda kuwauliza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam huko nyumbani katika ibada zake za siri afanyaje ibada? Wataka kujua. Faqala ba'dhum, walipoelezwa sasa habari za kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya hivi, afanya hivi, afanya hivi. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, la atazawwaju nisaa, mimi sioi wanawake, nitakuwa mtawa. Akachagua tabattul, kwamba atakuwa mtawa, hataoa, yeye kazi yake kufanya ibada tu usiku kucha halali na mchana afunga. La atazawwaju nisa, mimi sitaoa wanawake, natafuta pepo mimi. Kwa sioi, sitaki majukumu, sitaki masuhulia kwamba akalete hakuna mchuzi, hakuna samaki, sio hakuna hivi, mara mkao umeishi, mimi sitaki matatizo na mtu, niangalie mimi na nafsi yangu tu, fanya ibada. Au kuna haki ya mke, la, mimi sitaki habari hizo. La atazawwaju nisa. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, la akulu lahma, mimi sili nyama, sitakula nyama. La akulu lahma, mimi sitakula nyama kabisa, yani sitaki mapambo ya dunia haya, kuna nyama, michuzi, marosti, sitaki. Kula mkate mkavu na maji. Fahamu kwamba zuhdi, wataki maisha ya kidunia. Waqala ba'dhum la anamu ala firash, wakasema baadhi yao sitalala juu ya tandiko, mimi sitalalia godoro kabisa, nitakula chini ili nifanye ibada. Ukilala chini, ukilala kwenye godoro itakuwa sasa wewe walala tu, ukumbuke kama kuna ibada. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, likamfikia hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa aliposema la anamu ala firashi, sitalala juu ya godoro au juu ya tandiko, inahtamili kwamba nitasimama usiku wote sitalala, silali. Na hilo linatiliwa nguvu na riwaya nyingine ya Bukhari inayosema fa usalli al-laila abada, nitaswali usiku milele. Yani usiku kucha mimi naswali tu. Sasa nikiwa na mke sitaweza kufanya mambo haya. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yakamfikia hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari za watu hawa, fahamida Allah, yani akasimama akamuhimidi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, au innal hamdalillah, akamuhimidi Allah, wa athna alayhi, na akamsifu Allah, waqal, kisha na akasema, ma balu aqwamin, ni ipi hali ya watu ambao qalu kadha, wamesema kadha. Ma balu aqwamin qalu kadha, ni ipi hali ya watu ambao wamesema kadha. Kuna watu wamesema maneno haya, hawa watu ni aina gani hawa? Ma balu aqwamin, ni ipi hali? Ma sha'nu aqwam, istifham ya tawbikh, na hakuwataja, pengine alitajua ni fulani na fulani, lakini hakuwataja, akawasitiri, akazungumza kwa ujumla. Wana nini watu hawa? Lakini usalli wa anam, lakini mimi ninaswali na ninalala. Mimi si ndio atqa nnas, ndio mcha Mungu zaidi kuliko watu wote. Fanya ibada utakayofanya uweze kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taqwa. Sasa yeye ni atqa nnas, lakini asema mimi nafanya ibada zangu na swali na ninalala, wa asumu wa uftiru, na ninafunga na ninafungua, siku nyingine nafunga, siku nyingine sifungi. Wa atazawwaju nisaa, na ninaoa wanawake, pamoja na takwa na salah na amal na ibada, lakini naoa. Faman raghiba an sunnati, basi mwenye kuichukia, yani kuiacha sunna yangu, falaisa minni, si katika mimi, mwenye kuipuuza. Faman raghiba an sunnati, mwenye kuichukia sunna yangu akaacha utaratibu wangu, falaisa minni, si katika mimi, haiko katika watu wa njia yangu. Laisa min ahli tariqati bal ana bari'un minhu, mimi niko mbali na mtu huyo. Tayib, hiyo hadithi iko wazi.
Kwa ni haramu mtu kuacha kuoa kwa sababu kutafuta utawa. Katika Uislamu hakuna utawa, hakuna rahbania kwamba huyu ni mtawa haowi, haruhusiwi kuoa huyu. Hakuna katika Uislamu jambo hilo. Uislamu umekataza. Huo ni uzushi ulizushwa na Manasara na ukawashinda. Warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim, na utawa waliouzua wameuzusha wao wenyewe, sisi hatukuwajibishia juu yao. An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu qala, imepokewa kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu amesema, radda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Uthman ibn Mad'un at-tabattula, alimkatalia, alimrudisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam Uthman ibn Mad'uni, alimkataza utawa, atabattula, utawa. Utawa nini liko wazi Kiswahili. Walau adhina lahu lakhtasaina, na lau angemruhusu tungezivunja hasua zetu. Walau adhina lahu, na lau angemruhusu, lakhtasaina, tungezivunja hasua zetu. Wangejihasi Kiswahili kicho kilichofunika kidogo, tungejihasi sisi, kama tena hatuna matamanio tena, kama vile wanavyohasiwa wanyama, mafahali au madume yale yanahasiwa ili yapate kukua, yanenepe. Sasa na sisi tungejihasi. Wale wanaojua watawaambia wenzao, wasiojua watawauliza kuhasi ni nini, fahamu. Kwa hiyo anasema lau kwamba angeruhusiwa Uthman bin Madhuni ruhusa, usioe basi ruhusa, basi sisi tungezivunja hasua zetu. Nasallallahu alaihi wasallam. La shalalna khisana litanqati'a shahwatu nikah, tungezitia ulemavu hasua zetu ili tupate kujikata kwa ajili ya matamanio ya ndoa, ila ghairi auda, pasi na kurudi tena katika ndoa. Allahu musta'an. Kuonyesha watu walikuwa wana hirsi katika ibada, lakini pia wana hirsi katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika riwaya sahihain hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, kunna naghzu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam laysa lana nisa'u, tulikuwa tunakwenda vitani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na hatuna sisi wanawake. Faqulna ya Rasul Allah, tukawa tunamwambia ya Rasul Allah, ala nastakhsi, kwa nini tusizivunje hasua zetu? Fanahana an dhalik, akatukataza na la, msifanye namna hiyo, kwa sababu watu watakiwa waoane ili wazaane, nasili ibaki, kizazi kiendelee kubaki. Sasa mkivunja hasua zenu mtazaana vipi? Hamtaweza kuoana. Nyinyi wanaume mmefanya hivyo na wanawake. Kwa hiyo balaa itakuwa kubwa zaidi. Sasa an Ummi Habibata binti Abi Sufyana radhiyallahu anhuma annaha qalat, imepokewa kutoka kwa Ummu Habiba bintu Abi Sufyana radhiyallahu anhuma kwamba yeye amesema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, inkih ukhti ibnata Abi Sufyana, muoe mdogo wangu binti wa Abu Sufyan. Ya Rasulallahi, muoe huyu dada yangu mdogo wangu mtoto wa Abu Sufyan, muoe. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, awatuhibbina dhalik, awatuhibbina dhaliki, je, walipenda hilo kwamba mimi ni muoe mdogo wako? Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Lastu laka bimukhliyatin, sikuwa kwako ni mwenye kupwekeka.
Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Lastu laka bimukhliyatin, sikuwa kwako ni mwenye kupwekeka, siko peke yangu mimi, kuna wake wenzangu. Kwa hiyo na mimi napenda, asema wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti, na ninayempenda zaidi. Wa ahabbu man sharakani, na ninampenda zaidi katika wenye kushirikiana na mimi, fi khairin, katika khairi, ukhti, ni huyu dada yangu. Mimi siko peke yangu, kuna wake wengine. Sasa kama ushirika wa kheri hii ya kuona wewe, napenda na dada yangu pia, mdogo wangu aingie katika kheri hii, kwa sababu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytunna, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi si kama yoyote katika wanawake ikiwa mtamcha Allah tabaraka wa taala. Wao daraja yao ni nyingine. Wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu ummahatuhum, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao, ummahatul mu'minin, kwa daraja yao ni kubwa. Sasa mimi nimepata nafasi hiyo, lakini mdogo wangu ya Rasulullah naye umuoe huyo awe katika ummahatul mu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, wewe walipenda hilo? Sema ndiyo, kwa sababu mimi siko peke yangu na ninapenda anayeshirikiana mimi katika khairi awe ni ndugu yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna dhalika la yahillu li, hakika hilo la kumwoa dada yako si halali kwangu, siwezi tena kumwoa mdogo wako. Qultu inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salamata, kasema hakika sisi tunazungumzwa, inna hakika sisi nuhaddathu tunazungumzwa, annaka kwamba wewe turidu an tankiha binta Abi Salamata, unataka kumwoa binti wa Abu Salama. Tuambiwa bwana, jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuongeza mke, na mke mwenyewe atakuongeza ni yule binti wa Abu Salama. Qala binta Ummi Salama, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binti wa Abi Salama. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ismuha Durra, jina lake anaitwa Durra. Durra maana yake ni lulu. Mtoto wa Abu Salama Abdullah bin Abd al-Asad al-Makhzumi. Abu Salama ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya, na ni mtoto wa shangazi yake. Abu Salama ni mtoto wa shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamenyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mtu na ndugu yake katika radhaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akasema binta Abi Salama, jumla istifhamia bihadfi alhamza, binti wa Abu Salama, unamkusudia binti wa Abu Salama Durra? Qultu na'am, nikasema ndiyo, namkusudia huyo huyo ambaye anataka kumuoa. Qala innaha, akasema hakika yeye huyo Durra, lau lam takun rabibati fi hajri, lau asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea, hata asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea, ma halat li, asingekuwa halali kwangu. Kwa sababu kwanza si halali kwangu, kwa sababu ni mtoto wangu wa kumlea huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Ummu Salama baada ya Abu Salama kufariki. Alifariki Madina baada ya vita vya Uhud. Katika waliojeruhiwa katika vita vya Uhud alikuwa Abu Salama, akafariki Madina. Baada ya kufariki Abu Salama alilia sana, Mtume صلى الله عليه wasallam akamfundisha dua kwamba ukiisoma hiyo Allah tabaraka wa taala atakufanyia badali iliyo nzuri. Akashangaa kuna badali nzuri kuliko Abu Salama. Akaja Mtume صلى الله عليه wasallam akamuoa Umu Salama. Sasa vipi awe amemuoa Umu Salama alafu aje muoa mtoto wake? Kwa huyu mtoto wake hakumlea kwa sababu amemuoa mama yake. Kwa hiyo anasema lau hata kama asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea, annaha lau lam takun, kwamba yeye huyo Durra lau asingelikuwa rabibati fi hijri, ni mtoto wangu wa kumlea, ma halat li, asingekuwa halali kwangu. Limadha? Asema innaha labnatu akhi min arradaa, kwa sababu hakika yeye ni mtoto wa ndugu yangu mimi kwa kunyonya. Kwa hiyo unapata faida kwamba wewe ukiwa umenyonya kwa mama fulani, alafu na mwenzako jirani yako mathalan, au mtoto mwingine kando ambaye si katika familia yenu, akaja akanyonya kwa mama huyo huyo, pengine kanyonyeshwa na mama yako wewe mzazi, au wewe umesoma umenyonya kwa mama yake, au mmenyonya kwa mama mwingine kando, lakini nyote mmenyonya hapo, nyinyi tayari mshakuwa ndugu. Lakini kunyonya mara tano kwenye kushibisha, kunyonya mara ya kwanza, kunyonya mara ya pili, kunyonya mara ya tatu, mara tano, yani milo mitano kwa mtoto. Nyinyi mshakuwa ndugu, na mkishakuwa ndugu ina maana kwamba wewe huwezi kumuoa binti yake na kile kilichozalikana na yeye, kwa sababu mtoto wake wa kike ni katika maharimi zako wewe, wewe kwake ni baba. Umefahamu? Hivyo hivyo kama wewe umenyonya na binti fulani mahali fulani, basi binti huyo ni haramu kwako wewe kumuoa. Ni haramu ndoa yenu baina yenu, haifai kuoana kwa sababu nyinyi ni ndugu. Kadhalika watoto wake atakaowazaa huyo ulionyonya naye, bali hata huyo mama aliyekunyonyesha ni haramu kwako wewe kumuoa. Na kama wewe ni mtoto wa kike ukanyonya kwa mama fulani, baba mwenye maziwa yale ni haramu kukuoa wewe. Yani tujalie kwamba huyu mama aliyekunyonyesha wakati huo mumewe ni bwana fulani, yale maziwa yanayotoka ni yake yeye, kwa maana yeye ndiye anayehudumia. Umefahamu? Kwa hiyo anamwambia Mtume صلى الله عليه wasallam, anamwambia bintu Abi Salama, mke wake Ummul Mu'minin, kwamba hata ingekuwa mathalan mimi sikumuoa mama yake, bado ingekuwa si halali kwangu, kwa sababu baba yake Abu Salama Abdullahi al-Makhzumi mimi nimenyonya naye kwa mama mmoja. Anaeleza nani aliyonyonyesha. Arda'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu, ameninyonyesha mimi na Abu Salama Thuwaiba. Thuwaiba ndiye alitunyonyesha sisi. Arda'atni, ameninyonyesha mimi, wa Aba Salama na Abu Salama Thuwaibatu, Thuwaiba. Fala ta'ridna alayya banatikum, msinionyeshe, msinidhihirishie kwangu mimi watoto wenu wa kike. Fala ta'ridna alayya banatikum, msinidhihirishie, msinionyeshe mimi watoto wenu wa kike. Anaambiwa Umu Habiba, lakini ndio wanaambiwa wanawake wote, ndio maana akaja kwa jamu. Wala akhawatikum, wala msinionyeshe mimi dada zenu. Qala Urwatu, akasema Urwa. Sasa maneno haya yamekuja baadaye katika maelezo ya wapokezi. Asema qala Urwatu wa Thuwaibatu, na huyu Thuwaiba al-Aslamiyya maulatun li Abi Lahab a'taqaha, ni huri wa Abu Lahbi aliyemwacha huru.
Yani alikuwa ni atiqa, ni mtu aliyeachwa huru na Abu Lahabi. Faardha'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma mata Abu Lahab, alipokufa Abu Lahabi, raahu ba'dhu ahlihi, walimuona, walimuota au walioteshwa katika baadhi ya nusakh au baadhi ya riwaya imekuja ru'yahu, walioteshwa na uriyahu, kwako imekuja hivyo, sababu iko raahu, uriyahu baadhu ahlihi, walioteshwa baadhi ya watu wake, jamaa zake, bisharri hibatin, katika hali mbaya, kwamba baada ya kufariki kuna watu waliota kwamba Abu Lahab yuko katika hali mbaya kabisa. Vipi asiwe katika hali mbaya? Na Allah anasema tabbat yada abi lahabi wa tab. Abu Lahabi ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Lahabi baba mmoja, yani ni ndugu yake, kaka yake, baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah, yeye na Abu Lahabi baba mmoja, kweli watoto wa Abdul Muttalib. Huyu Abu Lahab bin Abdul Muttalib kama vile Abdullah bin Abdul Muttalib, mama zao tofauti, mfahamu. Sasa alionekana watu wamemuota Abu Lahab akiwa katika hali mbaya, bisharri hiba, katika hali mbaya, ikiwa kwa sigha ya maalum raahu, walimuota baadhi ya jamaa zake, bisharri hiba ay bisharri hali, kwa hali mbaya, kwenye idhafa ya sifa min lilmawsufi, yani bihalatin sayyi'atin, kwa hali mbaya. Haya, faqala lahu, akasema kumwambia yeye huyo aliyemuona, madha laqit, umekuta nini huko Abu Lahabi, umekutana na nini? Madha laqit, nini umekikuta? Qala lahu Abu Lahab, akasema kumwambia yeye Abu Lahab, lam alqa ba'dakum khaira, sikuwahi kukuta baada yenu khairi yoyote, ghaira anni suqitu fi hadhihi, isipokuwa kwamba mimi nimenyweshwa maji katika dole, katika hili dole gumba, fi hadhihi, katika dole gumba hili, biataqati Thuwaiba, kwa kule kumwacha kwangu huru Thuwaiba, biataqati Thuwaiba, kwa kule kumwacha kwangu huru Thuwaiba. Tuna maneno hapa kuhusiana na habari, nitakueleza mara nyingine kuhusiana na habari ya Abu Lahab. الحديث الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، مپوكيوا kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, hawakusanywi baina ya mwanamke na shangazi yake, wala baina almar'ati wa khalatiha, wala baina ya mwanamke na khalati yake, shangazi. Yani ukaoa binti huyu afu ukamwona shangazi yake pamoja, ukawa na wake wawili wewe, mke na shangazi yake, au madada wawili uko nao, au umekusanya baina ya mke na khalati yake, yani mama yake mdogo au mama yake mkubwa, ndugu wa mama yake, hilo halifai. Katika wa antajma'u, katika Qur'ani pia imekuja wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, illa ma qad salaf. Na vile vile mmekatazwa kukusanya baina ya dada wawili. Lakini sasa hapa watu wanachanganya mambo mengi. Haifai kukusanya ndugu wawili katika ndoa moja katika wakati mmoja. Wewe tujalie una wake wawili au wake watatu au wanne, lakini katika hawa wawili mmoja ni mtu na shangazi yake, shangazi yake hasa, kwamba huyu mkeo na huyu mke mwingine wa pili, huyu ni ndugu wa baba yake mke wa kwanza, au ni mama yake mdogo mathalan, khalati yake, khalo wake, ndugu wa mama yake, haifai. Au wao ni dada, kama baba mmoja, huyu mtu na dada yake, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja, kwa wakati mmoja, ama kwa vipindi tofauti, Yafaa. Mfano ulimwoa huyu binti, ikatokea kutokea mkatengana, ima kwa sababu ya kifo au kwa sababu ya talaka, mkafarikiana, mke akafariki, ukaona mke mwingine wa kuoa, pengine labda ni mama mdogo wa yule au shangazi yake, anasema ulimwoa mwanangu. La, yashapita yale, sasa mapya haya, hakuna vibaya. Kinachokukatazwa ni kukusanya kwa wakati mmoja. Umefahamu? Sheria yatufundisha hivyo, haifai kuwakusanya kwa wakati mmoja, kama vile alivyoozeshwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthmani alioa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja mama mmoja. Alimuoa mtoto wa kwanza katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Ruqayya bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki katika ule wakati wa vita vya Badri, na ndio maana Uthmani hakuhudhuria vita vya Badri. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuozesha Umm Kulthum, kwa sababu Zainab alikuwa ameolewa na Abul As. Kwa hiyo amewaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika nyakati tofauti. Hii yafaa, akaoa mkubwa mkamwacha, kaona huyu anifai, kaoa mdogo wake, yafaa, hakuna aliharamisha. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, halali. Na mkiwa mjomba, unajua mambo mengine ya dini mnasema yule si mama yako, lakini mke wake mjomba aweza kumuoa akimwacha mke wa mjomba, kama vile ambavyo mjomba wako wewe ukiacha mke yeye aweza kumuoa. Sheria yetu dini haijakataza mahali popote, utaacha tu kwa sababu ya heshima, namuheshimu mjomba wangu, itakuwaje? Lakini ruksa sheria haijaharamisha. Je, mke wa babu mzaa baba, bibi yani, na pengine babu alioa mke mtu mdogo akafa babu, yafaa kumwoa bibi? Haifai, kwa sababu babu ni baba, babu ni baba, haifai kumwoa mke wake. Na lakini kwamba babu huyu ni mdogo wake babu mzaa baba, yani ammi yake baba yako, wao huyo bibi yako huyo wamuoa vivyo hivyo, umefahamu? Je, mtoto binamu yako, yani mtoto wa mjomba wako, si afaa kumwoa mtoto wa mjomba wako? Binti wa mjomba wako afaa kumwoa. Je, binti yake ambaye yeye pia akikuona kuita mjomba, ha? Kama ikiwa mama yake ambaye wewe ndio karibu naye wafaa kumwoa, basi yule aliye mbali ni zaidi afaa kumwoa. Sasa sisi ndio maana nikasema watu wanaishi mazoea katika mambo ya ndoa, wajua itakuwa. Na wengine mpaka wafike kuharamisha kwamba haifai kumuoa mtoto wa mama, mtoto wa khalati yako, mama mdogo, mama mkubwa. Wa huyu dadako. Dadangu kivipi? Si akuita kaka wewe. Basi ni majina tu watu waitana, lakini sheria haijakatazwa. Kama vile unavyofaa kuoa mtoto wa mjomba wako, binti wa mjomba wako, basi hata binti wa mama yako mdogo, mama mkubwa, wamuoa, hakuna shida. Kwa hiyo hao ambao wewe ni halali kwako wewe kuwaoa, basi na watoto wao pia afaa kuwaoa. Ushaona kwamba mimi ni halali kumwoa huyu, basi ujue kinachozalikana na yeye pia waweza kukioa. Ndio sheria inayotufundisha, kwa sababu kama huyu yuko karibu na wewe katika kinasabu, kiangaliwa kidamu kama nyinyi karibu, lakini yafaa kumuoa. Kwa hiyo binti wa ammi yako mathalan yafaa kumuoa, ifai mtoto wa baba, binti ambaye ni mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo, yafaa, si ndio hivyo? Sasa na binti yake huyo binti wa baba mdogo wa baba mkubwa, binti yake sasa akuitaje wewe? Kienyeji mmoja na mjomba, huyo anko wangu. Kivipi? Fafanua.
Wala utakuja kuoa. Lazima pafafanuliwe kwamba huyu ni mjomba wako kivipi. Lakini kama kweli huyu ni mjomba wako hasa, ni mtoto ametokana na dada yako, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, mtoto wake huwezi kumwoa, kama kuja katika Qur'an. Wa banati ukhti, na watoto wa kike wa dada. Haya maelezo yanakuwa marefu tunapotoa, lakini ni mambo ambayo yatakana watu wayafahamu, wasijiharamishie tu mambo au wakajihalalishie tu mambo. Haifai mtu kumuoa mama yake, mama alimzaa au mama alimnyonyesha, wala haifai kumuoa dada yake, wala haifai kumuoa binti yake, wala mtoto wa binti yako, mjukuu wako. Yani wewe ni binti yako huyu umemzaa mwenyewe, ni haramu kumuoa. Kadhalika kinachozalikana na yeye angenda chini, wa inna zalat, japo akishuka chini huko, mjukuu, kitukuu, hawa wote hawa ni wako wewe, haitafaa kuwaoa. Kadhalika watoto wa ndugu, mtoto kaka yako na kinachozalikana na watoto kaka yako. Kadhalika watoto wa dada zako pia hawafai kuwaoa. Shangazi yako, mjomba wako, yani shangazi yako, mama mdogo, khalati yako, haifai kumuoa. Mama yako mdogo huwezi kumuoa khalati yako. Shangazi yako huwezi kumuoa, ndugu wa baba yako huwezi kumuoa, haramu alaik. Na haya yametajwa kwenye Qur'an. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatukum allati arda'nakum wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Angalia, mama wa mkeo haifai kumuoa abadan. Umeoa mke sio, kisha ukaachana naye, huwezi kusema nataka muoe mamake, haifai. Pana ukwe pale, haifai kabisa. Ni mamoja huyu mke ulikutana naye au hukutana naye, lakini ulimuoa mama ukaona mimi wanifai, huja kukutana naye, lakini pengine mambo kuletana picha, umeletewa picha au ulisimuliwa tu, lakini mbona mzee sana huyu simtaki, ukamwacha, mimi nataka huyu binti. Yafaa kama ikiwa ule huja kukutana naye. Ndio aya yasema hivi. Hadithu sadis an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Uqba bin Amir radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna ahaqqa ash-shuruti an tufu bihi, hakika yenye haki zaidi katika masharti kwa kutekelezwa. Inna ahaqqa ash-shuruti, hakika yenye haki zaidi katika masharti, antufu bih, kwa kutekelezwa, mastahlaltum bihi alfuruj, ni yale masharti, ni lile sharti ambalo mmehalalisha kwa sharti hilo tupu. Mastahlaltum bihi alfuruja, ni lile, sababu ma hapa ni ismu mausul, ma mausula, ay allati au alladhi, naam, الشرط الذي استحللتم به أي بذلك الشرط الفروج. إن أحق الشروط حقيقة yenye haki zaidi katika masharti, antufu, kutekelezwa, ma ni lile ambalo istahlaltum bihi alfuruja, mmehalalisha kwa sharti hilo tupu. Kwa maana kwamba watu watakiwa watekeleza zile ahadi, ayyuhalladhina amanu awfu biluqud, tekelezeni ile mikataba, awfu biluqud. Kwa watu wameamrishwa watekeleze mikataba na makubaliano. Kama mlikubaliana mambo fulani katika ndoa au kabla ya ndoa, basi yatekelezeni, kwa sababu kwa masharti hayo ndiyo mmehalalisha kukutana, kujamiiana. Kama mathalan mtu ametoa sharti, bwana, mimi nakuozesha binti yangu huyu, lakini Sitaki usafiri naye kuna mahali popote. Kama utahama basi utamwacha binti, kama utakwenda kwenu huko basi binti atabaki hapa hapa. Sharti sawa sawa. Basi inna haqqa shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi alfuruj. Tumeelewana? Sharti, lakini sharti lenyewe liwe ni katika masharti ambayo hayahalalishi haramu wala hayaharamishi halali. Lakini mzazi akashurutisha, sitaki binti yangu usafiri naye kwenda naye huko kwenu, sitaki kadha. Tumekubaliana? Sawa, tumekubaliana. Haya, kwamba ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud inna haqa ash-shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. Kutekeleza sharti.